Neno la Bwana linasema hivi, sikiza vizuri. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba wakati mmoja Mungu akamuita Musa na akaongea na yeye machoni pa wana wa Israeli na Joshua, na akawaambia ya kwamba watu hawa ninawapatia nchi ambayo ndio urithi wao, nchi ambayo jicho langu huitazama kuanzia mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka. Watu hawa wana wa Israeli ninawapatia mashamba, ninawapatia mashamba ya mizabibu ambayo hawakulima na hawakupanda, lakini lazima waingie Kanani. Alafu anasema vizuri ya kwamba ninawapatia manyumba ambayo hawakujenga, lakini akawaeleza mtakapoingia mahali pale, yale mashamba yamekaliwa na Wahiti. Hawa ndio ninaita wageni, wamechukua urithi na sehemu ya watu wa Mungu. Sikiza neno la Bwana linasema ya kwamba, akasema ya kwamba katika ile nchi ya Kanani kuna Mhiti ambaye yuko mahali pale, kuna Myebusi ambaye yuko mahali pale, kuna Mkanani ambaye yuko mahali pale. Na basi akasema ya kwamba kwa sababu wamekalia urithi ya watu wangu, mimi nitapigana na wao moja kwa moja na nitawafurusha, nitawaondoa, ili watu wangu wakapate kuwa na amani na kufurahia na kuweza kujishikia kile ambacho ni chao. Wao ndio walikuwa, neno la Bwana inasema ya kwamba naangalia ni makafiri wamekaa katika nyumba, ni makafiri wanakaa katika nyumba za watu ambao ni wa Mungu. Urithi wa watu wa Mungu ni makafiri wanakaa katika nyumba zao. That is in the book of Lamentation chapter 5 and verses 2. Lakini sikiza hivi, Mungu akamwambia Moses ya kwamba ondoka pamoja na hao watu machoni pa Joshua, enenda, kwa sababu hao watu nimewapatia urithi. Kuna watu ninaongea nao siku ya leo, urithi wao umekaliwa na Mkanani, urithi wao umekaliwa na Mhiti, urithi wao umekaliwa na Myebusi. Lazima uamke, spirit yako iamke, lazima macho yako yafunguke, ukaweze kuona urithi wako. Usije ukaondoka katika dunia hii mwishowe ukasema ya kwamba ni kama it is like God has abandoned us. No, God has not abandoned us. Kwanza neno la Bwana linasema ya kwamba tumshukuru Mungu ambaye ametupatia vitu zote ambazo tunazihitaji katika dunia hii. Chochote ambacho unachokihitaji kimeashiriwa kama urithi, lakini ni adui amekalia. Mkanani lazima aondoke. Mkanani lazima aondoke. Mhiti lazima aondoke. Myebusi lazima aondoke. Ninasema hivi kwa ujasiri kwa sababu ninayajua maandiko. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kama kuna Mkanani amekalia na amekalia urithi wako, aondoke katika jina la Yesu. Siku hii ya leo ni ya kuondoa maadui. Siku hii ya leo ni ya kupigana na maadui. Siku hii ya leo ni ya kupigana na wale wamekalia urithi wetu wakaweze kuondoka. Mungu ameashiria yale mafuta katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba yule Myebusi na Mhiti ambao wamekalia urithi wa watoto wako lazima wakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Usikie haya maneno kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewapatia urithi katika maeneo yote ya shule. Wao wamesoma, wamehitimu, lakini miaka na miaka wamekosa kazi. Hivyo ni kusema ya kwamba kuna maneno labda negative words and verbal words zilisemwa kinyume na watoto wako, ndiposa sasa wamesoma wamekosa kazi. Hali neno la Bwana linasema, usikize, neno la Bwana linasema ya kwamba watoto wetu watakuwa kichwa na sio mkia. Na pia neno la Bwana linasema ya kwamba watoto wetu watakuwa kifahari katika nchi. Our children will be great in the land. Lakini angalia watoto wetu vile ambavyo maisha yao yalivyo, wamehitimu lakini wamekosa kazi. Vijana wetu hivyo hivyo, miaka na miaka wanazunguka mahala pamoja kwa sababu kuna mtu amekalia urithi wao. Lazima iondoke katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni kunenewa, walinenewa laana za ukoo, wale watoto lazima tuwafugue siku ya leo. Adui hatakalia watoto wako tena katika jina la Yesu. Watoto wa vijana wavulana hawatakaliwa tena katika jina la Yesu. Wengine wamekaliwa hivi kwamba wamefungwa na maneno, verbal curses, hawawezi mpaka wakaoa, na wamefikisha umri, na kuoa ni urithi wao, kuwa na jamii ni urithi wao, wapate watoto wafurahie, wapate wake wafurahie. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wale wote ambao wamekalia urithi wa vijana wetu wavulana katika jina la Yesu Kristo, hivi kwamba hawezi wakaoa, hivi kwamba hawezi wakapata kazi, katika jina la Yesu Kristo ninawaondoa Ninaomba katika jina la Yesu, hata kama ni verbal curses, laana za kila aina juu ya vijana wetu ambao wamesoma wamekosa kazi, katika jina la Yesu ninaziondoa in the name of Jesus Christ. I break that yoke of the enemy in the mighty name of Jesus Christ. Ninavunja vunja hizo laana zote za ukoo, ninavunja vunja wale ambao waliotamkiwa maneno negative katika jina la Yesu Kristo, na ninavunja vunja hiyo minyororo ambayo imefunga vijana wetu, imefunga miguu yao, imefunga mawazo yao, imefunga mikono yao, imefunga spirit zao. Ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo, na ninakiri ya kwamba if it is the Son of the living God who will set us free, then our children will be free and be free indeed in the name of Jesus Christ. Kijana ukafunguke, ukaingie katika kazi yako. Kijana ukafunguke, ukaingie katika marriage yako. Kijana ukafunguke, ukaingie katika kuprogress in life in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mungu akubariki. Naombea vijana wetu wasichana, vijana wasichana, wale ni vijana wavulana nimeombea. Lazima wasichana wetu wakaolewe, lazima wakawe na nyumba, lazima wakafurahie, ndio urithi wao, ndio urithi wao. Si hata neno la Bwana linasema in the book of Psalms 144, usikiza vizuri, Psalms 144 verses 12, that our daughters will be like well adorned pillars to beautify a palace, ya kwamba mabinti zetu watakuwa wamerembeshwa kama pillars za kusimamia ikulu na kuleta urembo katika ikulu. Mbona wasichana wetu wameenda chini kiwango cha kuuza miili yao? Mbona watoto wetu wasichana wameenda chini kiwango cha kudharauliwa na kuonekana kama hawana haja? Ninaomba katika jina la Yesu, wale wasichana wetu, vijana wasichana ambao wamefungwa, ninawafungua katika jina la Yesu. Ninawafungua kuolewa, ninawafungua kuwa na nyumba, ninawafungua kuwa na kazi katika jina la Yesu, na kazi ya heshima katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mkono wa Mungu ukawe juu ya vijana wetu wasichana katika jina la Yesu Kristo, na warejeshea urembo wao katika jina la Yesu, na warejeshea ufahari wao katika jina la Yesu. Ninawarejeshea umaridadi wao, ninawarejeshea utajiri wao katika jina la Yesu, utajiri wa kawaida na utajiri wa rohoni katika jina la Yesu. Waliotamkiwa laana, ninaondoa hizo laana katika jina la Yesu Kristo. Waliolaaniwa na laana za ukoo, ninazivunja katika jina la Yesu Kristo, na kutoka siku ya leo hawatawekewa mipaka. Ninaondoa hiyo mipaka mbele zao in the mighty name of Jesus, and I declare they will make progress and progress in this life in the name of Jesus. Maadui waamkie urithi wa wasichana wetu katika jina la Yesu. Maadui waamkie urithi wa mabinti zetu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini.